Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma LOKOLE pamoja na WEMA Isaac Sepetu. Juma LOKOLE bana, watu wamemkataa sana. Unajua Juma LOKOLE wanasema kwamba ni mnafiki sana. Juma, wewe juzi tu hapo umeweza ilikuwa ni juzi kwenye shughuli ya Irene Uwoya na mtoto wake, asema umeweza kumwongea WEMA Sepetu kwamba si WEMA Sepetu hadi nafasi aliyokuwa anakalia yeye baada ya Irene Uwoya kaichukua Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto na WEMA kaishiwa kabisa sasa hivi. Hana swaga kabisa yani, maanake hana pesa mpaka anaanza kutangaza matangazo ya waganga. Sasa leo Juma LOKOLE baada ya kuwa amemposti WEMA Sepetu, kikweli watu wamekuja kusema kwamba wewe Juma ni mnafiki sana. Juma wewe hauaminiki kabisa. Juma wewe sio wa kukuamini, hauna ushikaji na mtu yeyote, umeona? Sasa hivyo vitu hivyo, of course ukiangalia Juma bana, huwa anafanya kitu afu tena baadaye kama anajishtukia flash, kama vile labda atakuwa kama vile labda alichukia, ngoja nimpeze kwa kuandika caption hii, unaona. Huwa tuna pia hata kwa Zari Busedi, Juma LOKOLE ni mtu ambaye anaweza kumwongea Zari vibaya, lakini akaja akamsifia kwamba Zari ndo mwanamke mzuri Afrika nzima, Zari ndo tajiri namba moja Afrika nzima, Zari ndo kiboko ya Watanzania wote, vitu kama vile. Kwa maana yake anakuwa kashamwongea, kashamnanga, lakini baadaye anakuja tena kujisafisha kwa njia hizo. Kwa hiyo wanawake pia wanapenda sana, hakuna mwanamke asiyependa kusifiwa bana. Kwa hiyo Juma ashajua akili zenu wanawake wote kwamba mimi nikiongea hivi akichukia naenda kumsifia hivi anafurahia mwenyewe. Kwa hiyo WEMA Sepetu kama alichukia, Juma LOKOLE anarudi kwa kumsafisha tena, kwa kujisafisha tena kwa WEMA Sepetu na kumsifia. Amekuja kuposti picha moja hapa kama inavyoonekana hapo hivi ya WEMA Isaac Sepetu akiwa amekaa, mtoto mzuri kwa hiyo akapendeza sana kikweli. Hii picha pia kwa WEMA Sepetu kule kaiposti, na Juma LOKOLE baada amekuja kuposti na akasema kwamba Tanzanian sweetheart, nakupenda sana, afu vimoji vya love, kwamba Tanzanian sweetheart nakupenda sana, afu ka emoji fulani ya love. Sasa hapo watu wakasema kwamba Juma LOKOLE acha, usitufanye sisi ni watoto wadogo. WEMA kamaindi, WEMA hajapenda ndio maana hajaja comment. WEMA ulimwongea vibaya ndio maana sasa hivi kanaika kuchunia, umeona. Huyu hapa kwanza akaja kusema kwamba ila wewe Juma wewe ni mpuzi sana, mnafiki sana kikweli. Huyu akasema kwamba hey, baada ya kumchamba posti za waganga ndio leo hii unaweza kujipendekeza, sio? Huyu akasema kwamba sweetheart aliyefulia. Huyu akasema kwamba balozi wa matangazo ya waganga kwenye ubora wake. Huyu akasema kwamba Kwendra we wa kumsema WEMA leo kweli kwa kisa matangazo, ulivyokuwa hukauki nyumbani kwake mpaka umepata umaarufu. Lo, binadamu napenda kujisahau sana isee. Kwamba Juma LOKOLE wewe ndo wa kumsema WEMA Sepetu kwamba anaposti matangazo ya waganga, ulivyokuwa haukauki kwake kila siku kwa WEMA Sepetu mpaka umepata umaarufu, leo umejisahau kweli. Kwa hiyo timu WEMA wanalalamika, Juma LOKOLE ni kwa nini umemwongea bosi wao hivyo, halafu wakati unakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa unashinda kwa WEMA unapiga story mpaka umekuwa star, umepata umaarufu, ndio hii kweli ndio unaanza kumwongea bosi hivyo jamani, kama umejisahau. Okay, ndio binadamu hivyo. Kama ni kweli alikwenda kwa WEMA mpaka akapata umaarufu, binadamu tu Mungu akusahau. Lakini Juma LOKOLE alisema kwamba anamshauri aache kufanya sio kizuri. Huenda pia hadi kufikia hatua kuongea vile kwenye media, maana yake huenda alikuwa ameshamwambia kwamba ise WEMA ulichokifanya sio kizuri, hivyo unajaribia brand yako. Kwa ndio maana alipata confidence pia ya kuweza kuongea kwenye interview na kusema kwamba WEMA kikweli amezingua sana na namshauri kama rafiki yake aache kufanya hicho kitu. Umeona, huenda alikuwa ameshamwambia hata kabla ya kuongea kwenye interview, hatujui mimi na wewe, kwa sababu wale ni washikaji na wanaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi tukashadadia tukasema kwamba Juma LOKOLE umekosea, lakini kumbe hujui, huenda alikuwa ameshamshauri kabla ya hapo. Huyo anasema kwamba mama huruma mpenzi wa wote. Jamani. Huyo anasema kwamba unajua WEMA ile shape yake nzuri iliondoka na nyota yake, kwa sasa hivi kaishiwa kabisa. Huyo anasema kwamba sweetheart mwenye mitangazo yake mjini, au sio? Huyo anasema kwamba Juma LOKOLE wewe mnafiki, si umemponda jana? Huyo anasema kwamba Juma kama Juma mnafiki mwenye vyoo vyake mjini. Huyo anasema kwamba mnafiki wewe kiukweli. Huyo anasema kwamba nimeamini kweli mnafiki Juma LOKOLE ni mnafiki sana. Unaona watu wamemkataa sana ise. Wanasema kwamba Juma LOKOLE wewe sio.
Mwingi sana. Juzi tumemponda, lakini leo unaanza kumsifia Tanzanian sweetheart, si vitu kama vile. Unasema kwamba bado number one Aristote, bado number one Aristote, ajipange tu. Ah, tayari sana. Wewe anasema kwamba we ni moto, kwamba Juma LOKOLE tumekunyoshea mikono. Unasema kwamba ila Juma wewe ndo rafiki wa kweli, ningepata mtu ananiambia ukweli ningefika mbali sana. Unaona wewe hapo kamkubali bwana Juma LOKOLE kwamba Juma LOKOLE ni rafiki wa kweli, kwa sababu wanasema kwamba yule mtu anayekwambia ukweli ndo rafiki wa kweli, kwa sababu yule anayekufichia anakuzibaziba yule ni mnafiki, mwisho wa siku anakuwa anaenda kukuchekea pembeni. Kwa hiyo Juma LOKOLE kumwambia Wema Sepetu kwamba unachokifanya sio kizuri, unauza matangazo ya waganga, unajishushia brand yako, vitu kama hivyo. Maana yake ni mtu ambaye anampenda, lakini mtu ambaye anamwacha, tafuta tu pesa, afu akienda pembeni anaenda kumnanga, anasema kwamba huyu ameshaishiwa, hana issue, hana swaga, vitu kama vile. Kwa hiyo mtu anayekwambia ukweli of course ndio rafiki wa kweli. Wanasema hivyo wahenga kwamba akwambia ukweli, ambia akufichii vitu vyako, anakuchana live, anakuambia wewe bana umezingua, umezingua, umefanya hiki, umefanya. Huyo anakuwa ndo rafiki wa kweli. Wanasema kwamba sura imekomaa jamani ya Wema Sepetu. Anasema kwamba ila Juma wanume wauma na Juma unauma na kupuliza, okay? Anasema kwamba balozi ya waganga, wanasema kwamba malizia dada mtangaza matangazo. Wanasema kwamba shikamoo kaka Juma, wewe ni mnafiki sana. Wanasema kwamba Juma wewe ni zaidi ya kiboko. Wanasema kwamba balozi wa waganga TZ. Wanasema balozi wa waganga ndani na nje ya nchi. Wanasema kwamba apumzike tu jamani, amechoka. Wanasema kwamba Juma sio riziki. Wanasema kwamba unauma halafu unapuliza. Du, we Juma ni moto. Wanasema kwamba dada mposti matangazo ya waganga. Wanasema kwamba Juma mbinguni utapasikia kwa mjumbe wa nyumba kumi tu, lakini hutofika. Wanasema kwamba mtangaza matangazo ya waganga. Wanasema Juma LOKOLE tumebadilisha sasa hivi ni Mobeto. Wanasema kwamba wakala wa waganga. Wanasema kwamba kaoza kaozeana jamani huyu mtoto. Wanasema kwamba hongera umefuzu PhD ya unafiki Juma LOKOLE. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Juma LOKOLE, wanamuona ni mnafiki sana. Wanasema kwamba mtafutieni balozi aache matangazo ya waganga. Wanasema kwamba ila Wema amejaribia kipindi cha nyuma na mapicha picha ya video za wazi, yani madili amepewa mtu anaishi South, yeye yupo tu hapa Tanzania. Da, kwamba Wema Sepetu amejaribia madili hapati kwa sababu ya mapicha picha yale ya utupu, vitu kama vile mavideo ambayo sio mazuri. Kwa ndo maana asema madili hayapati. Wanasema kwamba ila Juma mnafiki sana wewe. Wanasema kwamba hakuna kitu hapo sasa hivi anagombania matangazo ya waganga, pumbavu huyu. Da, watu wana hasira. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.